Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady kutoka South Africa. Mdada huyu bwana bado anazidi kutetemesha mitandao ya kijamii kwa kuonekana sasa hivi yeye ndio mwanamke ambaye kamteka Mondi bwana.
Kabisa.
Au kuna mwanamke yoyote ambaye sasa hivi kati ya wazazi wenzake?
Lakini Diamond anasema sina mpenzi na kumteka labda kiaje?
Kumteka yani kwamba yeye ndio yuko karibu naye sana.
Yaani maana yake ni Anaongea naye anafanyaje? Huenda kwa sababu lakini ambayo tunaona mara kwa mara anaongea naye na mitandao tunaona kule wameongea mara ma video call nini, huwa ni Zari the Boss Lady. Lakini upande wa pili akina HAMISA huwa mara mwisho kumuona nilimuona wakiwa kwenye gari wakiwa wote, na watu wakasema kwamba ilikuwa ni usiku, mara alikwenda wapi, mara lala kule, unaona.
Walilala huko sijui. Walikuwa nakadanganya katoto kasinzie wafanye yao.
Na TANASHA yeye ndo huwa hatuoni kama wanaongea au hawaongei. Kwa hiyo ni vigumu sana kujua sasa nani ambaye, lakini ambaye ni wa moto sana kwa Diamond, lakini ambaye tunamwona yupo karibu sana ni Zari the Boss Lady.
Unaona sasa, Juma Lokole bwana akaturudisha siku mbili tatu zilizopita, ilikuwa siku ya Jumamosi ambapo Zari the Boss Lady aliweza kuposti video ambayo inamuonyesha yuko kwenye party moja hivi, alafu anasikiliza ngoma ya nini bado, ngoma ya Harmonize pamoja na Diamond.
Bado Diamond, okay.
Kipindi yani Zari bwana ana vituko. Unajua kipindi Zari amekorofishana na Diamond, Zari akisikiliza nyimbo labda za WCB, kama labda anasikiliza alikuwa anasikiliza ile ngoma ya Inama, akaweka tu kile kipande cha Fally Ipupa.
Okay. Cha Fally Ipupa. Kwa Mondi
Kuna kwa Mondi hapa sikiliza.
ngoma anakuwa anaipenda, lakini sasa nafanyaje kuisikiliza? Inabidi ni skip.
Na nataka watu waone.
Na watu wataka wanione leo kidogo nasikiza hii ngoma, sasa nafanyaje? Watu
Kuna ngoma labda kama vile Ayope Remix ameweka kwa Inosb tu. Ngoma kama labda ameimba Davido labda na Diamond ameweka kwa Davido tu. Kwa Diamond anapaskip. Lakini kwa sasa hivi anatoa pengine pota anaweka kwa Mondi tu.
Kwa Mondi.
Sasa ukiangalia kama hii ngoma ya Nibebe Harmonize, ya hii ngoma ya bado hii kutoka kwake Harmonize pamoja na Diamond, ameweka tu kwa Diamond basi.
Yes, ndio baba lao. Bado. Unasikiliza. Kwa hiyo ni burudani, anakuwa sasa unajua furaha isharudi kwenye familia.
Na anampenda bwana wake.
Na anafurahia, anatoa matumizi kama kawaida, kama ni kuemea anaemea, kama ni nini, kila kitu kiko fresh, kwa maana yake hana choyo yoyote.
Ya kusema kwamba nini wala nini wala nini, au sio?
Kabisa. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa ni mtu ambaye anaburudika na ngoma za mpenzi wake.
Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kuposti hiyo video akaja akaandika kwamba kiboko ya wabongo, kiboko ya wabongo wote kasoro mimi tu.
Madada wa kibongo au na sisi wanaume.
Sasa tunasema kasoro yeye tu.
Kwa maana yake ni wote.
Ni wote.
Hadi wakina Mama Dangote.
Wabongo wote.
Na Mama Dangote akiwemo. Sisi tuwacheza tu na familia, acheze pale pale Mama Dangote.
Acheze na familia yao.
Mama Dangote ni kiboko yake ni Zari. Uncle Sham kiboko yake ni Zari, na Simba kiboko yake ni Zari.
Huyu anasema kwamba mashabiki zangu, mimi simpendi Zari. Mke wangu ni Mobeto ndo nitakayemuoa.
Unajua bana, jana nilipita kwenye comment, huyo jamaa alikuwa amejiandika, alikuwa amejiita Diamond Platnumz.
Huyu jamaa
Ndio maana naona kabadilisha jina.
Asifa anaitwa Romantic Model.
Anaitwa Romantic Model. Alikuwa mara kwanza alikuwa amejiandika ile jina, lakini jina na afu na picha ya nani? Ya Simba mwenyewe.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz, wewe kwenda huko unataka tukuforo, wala sio kwamba hatukujui, tunakujua vizuri mno. Naona huyu hapa wamemweka hapa kwamba Diamond, yani maana yake leo ndo amebadilisha jina, au sio?
Amebadilisha jina ya.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba naangalia zaidi ya mara nyingi sana, huyu ni mwanamke ambaye ana msimamo hatari, nampenda mno.
Zari the Boss Lady.
Sasa kwamba kiboko ya Mama Dangote, kuna sasa kwamba kiboko ya Watandale, kuna sasa kwamba mke wa Nasibu Dangote, Zari Mama Tifa.
Kiboko yao.
Sasa kwamba mpuuzi wewe Juma Lokole, kiboko yako wewe, unajipendekeza shwaini mkubwa wewe. Kuna mtu kamletea ugari hapa Bongo kutoka South Africa, ama anasaidia familia za watu wa Bongo. Shenzi nini wewe?
Kwa nini awe kiboko?
Kwa nini awe kiboko?
Juma Lokole anakubali kutukana kwa sababu ya Zari? Ni hatari sana. Juma Lokole anakubali sana kutukana kwa sababu ya Zari the Boss Lady.
Kweli?
Yaani tunaona akiposti anamsifia, lakini anajua kwamba nikimsifia hivi lazima tutatukanwa, lakini anavumilia.
Sasa kwamba kwa hiyo hadi Mama Dangote ni kiboko yake.
Yes, ndio maana kiboko ya wabongo wote kasoro Juma Lokole na mimi.
Kwa sasa kwamba sasa hivi tu utaona mwa fulani na yeye anaposti. Nani huyo?
Sielewa. Mama Dangote.
Sasa kuna sasa kwamba yani huyu mama na linampendaga mno, lina makusudi, linajua kukera. Anasema kwamba kwa inadi, yani kwamba inajua kukera kwa inadi, yani acha tu.
Kwa inadi ni nini?
Sijui
Kiswahili kigumu ndugu yangu, hakuna Kiswahili watu sijui kabisa.
nani
Kiswahili mbona inadi, inadi ni nini?
unajua maana yake nini maana yake?
Twende kazi ndugu yangu.
Kwa sasa kwamba jamani ye, huyu naona tangazo kwa sasa kwamba huyu ni kiboko yako wewe, sio sisi. Kwa sasa kwamba ZARI siku hizi anaimba albamu zote za Diamond. Shikamoo Mama Dangote.
Kama karudisha upendo mpaka anaanza kuimba nyimbo zote.
Albamu zote za Diamond. Hapo shikamoo Mama Dangote.
Sio Mama Dangote.
Kwa sasa kwamba Juma, mipaka imefunguliwa, huendi tena kuwachukua kina Tini.
Au zilikuwa ni mbwembwe tu za kwamba naenda South nini nini nakuja siku nikishafika South.
Lakini corona watu wengi wameisingizia. Unajua sababu ya corona.
Wamesingizia. Unajua bana corona bana hii. Yaani mtu kwamba nilipanga mwezi wa 7 niwe Indonesia. Lakini kwa sababu ya corona bana imenibana nimeshindwa hata kwenda sehemu yoyote bana, nipo tu sasa hivi hapa. Watu wanasingizia corona. Unajua corona bana, sasa hivi ningekuwa Malawi mimi bana.
Kwa sasa kwamba wewe Juma Lokole umerogwa, sio kiboko yetu, mzazi wetu huyo, kiboko ya kina Diamond. Kwa sasa kwamba hiyo ni pesa kidogo tu, tayari kashaanza kuimba albamu zote za
Za Mondi.
Kwa sasa kwamba ningekuwa Diamond ningeshamrudisha muda, sio kwa mitego hii jamani.
Unajua upaja mwanangu, unaona hapo upaja nini umetuna nini hapo mtoto afu kawanika pale yani. Watu ni hatari. Utafanyaje watu mabosi wenyewe wanakula vitu vizuri sana.
Kwa sasa kwamba sio kiboko, alafu kiboko yako wewe sio kwetu. Mavi nini? Kwa sasa kwamba sema haswa, kwa sasa kwamba kweli ni kiboko. Kwa sasa kwamba kiboko dada sio poa. Kwa sasa kwamba wewe Mkenya au kwamba wewe Juma Lokole wewe ni Mkenya?
Kama ni wabongo wote, kwa hiyo ni nani?
Wewe unaishi nchi gani?
Ni wa wapi? Ni wa nchi gani?
Kwa sasa kwamba boss lady wa East na South mtamweza kweli? Kwa sasa kwamba shida wanazo wenye kwamba shida wanazo wenye nazo, acha furahi mtoto wa kike.
Mwenye pesa zake. Shida watabaki nazo wale wale ambao tuna shida.
Kwa sasa
Lakini yeye atakula burudani.
kwamba shoga yetu anazidi kuzeeka.
Azidi kunenepa. Mimi na watu anazidi kunenepa. Au ndo kuzeeka kwenyewe huko, ndo mwanzo wa kuzeeka. Ukinenepa sana mwisho wa siku ngozi inaanza kujikubali.
Kuna huyu hapa anasema kwamba wewe ni Mkongo au sio? Kwa sasa kwamba labda unamaanisha wabongo wa Madare. Wa Madare Guest. Oh, sorry, State House. Wale watu ni wajinga tu wa Madare Guest.
Madare Guest State House ya Mama Dangote.
Oh, sorry, State House. Hivi kwani Diamond kipindi anapatapata tu demo alikuwa anapeleka pale? Alikuwa anapeleka kwake bwana.
Alikuwa walisema kwamba mpaka pale kwa ameshapafanya guest. Kwamba alikuwa anapeka pale madada si nini nini kile videmdemu nini pale chop. Panatulia nini wanapiga story, wanarudi nyumbani ashafanya mambo yake. Kwa watu wakawa wanapaitaga yani nyumbani pale ishakuwa si kama ni nini jamani. Tuna mambo kufuatia maisha ya watu ya nini? Ya kwako tu watu umeshindwa kujifuatilia, unafuatilia wenzako, unamfuatilia Diamond.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.